Kama mnavyoona jinsi ambavyo wafugaji wetu wanafanya kazi nzuri sana katika mifugo, na kama alivyosema ni zaidi ya 95% wakazi wa Longido ni wafugaji. Kwa maana hiyo ni kwamba ndio maana serikali sasa imeanza kutengeneza miundombinu ya maji ili kuweza kuwezesha mifugo kuweza kupata maji, na sasa hivi kuna mradi mkubwa wa zaidi ya karibu bilioni 2 na kitu ambao serikali sasa inapeleka maji na hilo tatizo litapungua. Lakini hiyo miundombinu pia mingine ya kutegesha au kuweka maji ambayo makinga maji ambayo mvua kidogo inayopatikana kuwe na maji ya kutosha ili mifugo kupata sehemu ya kunywa maji, lakini pia majosho, dawa na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi ni elimu juu ya ufugaji, kwamba tunaangalia zaidi ubora, na hii elimu sasa tumeanza kuitoa kwa wananchi kwamba afuge mifugo michache lakini yenye tija. Kwa maana akiwa na mifugo michache atapata maziwa, ng'ombe atakuwa bora na nyama yake itakuwa nzuri, na eneo la kupata malisho litakuwa ni eneo ambalo sio kubwa. Kwa hiyo ni elimu ambayo haiwezi kumalizika mara moja, ni jambo ambalo ni mtambuka, litachukua muda, lakini sasa hivi baadhi ya wakazi wa Longido wameshaanza kuelewa na wameanza kufanya hivyo, kupunguza idadi ya mifugo, kwa sababu sasa hivi tuna zaidi ya ng'ombe 200,000 na kitu, na tuna zaidi ya mbuzi 300,000, tuna zaidi ya kondoo 300,000 na kitu. Na kama unafahamu ukubwa wa eneo letu ni karibu ekari kilomita 7,000. Sasa ni eneo ambalo ni dogo ukizingatia kwamba sisi tuna eneo ambalo ni mbuga, ambalo ni mbuga kwa ajili ya wanyama wa porini na hifadhi, lakini pia tuna maeneo ambayo ya uwindaji, lakini tuna maeneo ya uchimbaji, tuna maeneo machache ya kilimo na tuna maeneo tena machache ya makazi. Kwa hiyo maanake ni eneo la mifugo ni dogo. Kwa hiyo sasa tunahimiza wananchi wafuge mifugo michache lakini yenye tija ambayo itaweza kuwasaidia katika kukidhi mahitaji yao ya kila siku.